Jumba la Oshwal Centre jijini Nairobi limeingia kwenye daftari ya majengo yaliyoporomoshwa wiki hii kwa kutozingatia kanuni za ujenzi. Matingatinga yakitekeleza kauli za gavana wa Nairobi Mike Mbuvi alipokuwa ziarani Westlands Ijumaa. Katika taarifa kwa wanahabari, wasimamizi wa kituo hicho waliapa kushirikiana na serikali kulinda mazingira, ikiwa baada ya kupata hakikisho kuwa watapata sehemu mbadala ya kujenga. Huko Bungoma, polisi wamewaua washukiwa watatu wa wizi. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kimilili Ruben Loyotoman, washukiwa hao waliouawa Makonge wamewahangaisha wenyeji kwa muda mrefu. Miongoni mwa vitu vilivyopatikana ni bunduki moja aina AK47 na risasi 53.
Walikuwa njiani kwenda kufanya robbery mahali, so wakawekewa ambush. Walikuwa kwa pikipiki mbili, wote walikuwa wamebeba watu wawili wawili.
Kwingineko, jamaa na marafiki walikutana kwenye boma hili kuwapa mkono wa buriani watoto wawili wanafunzi wa shule ya msingi ya St Gabriel waliofariki kwenye ajali ya barabarani huko Mwingi wiki iliyopita. Waombolezaji walizitaka idara husika kutia mkazo utekelezaji wa sheria za barabarani ili kuepusha maafa. Kwa jumla, wanafunzi 7 wamezikwa hii leo. Hatimaye hapa Nairobi, katika kijiji cha Kiambiu, watoto wawili wameangamia kufuatia moto uliozuka mapema Ijumaa. Kulingana na majirani, moto huo ulisababishwa na baba ya watoto hao. Miili ya watoto hao imepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City, huku baba yao akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Shauri Moyo. Wesley Tsuma, Runinga ya Citizen.